Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maagizo yaliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwezi uliopita wilayani Handeni mkoani Tanga kuhusu kukamilishwa kwa wakati miradi ya maendeleo iliyopo kijiji cha Msomera yameanza kutekelezwa na serikali wilayani humo. Akizungumza katika ziara ya kikazi katika kijiji cha Msomera, mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amesema kuwa miradi kama majosho na baadhi ya miradi ya maji imekamilika na mingine ipo asilimia zaidi ya 90.
Nimepata nafasi ya kusimamia miradi moja kwa moja kwa karibu nikiwa hapa, na umejionea mwenyewe miradi ambapo tunayoendelea nayo kwa usimamizi ili kuikamilisha kwa wakati. Miradi ya maji, miradi ya afya kama huu hapa, miradi ya elimu, lakini pia vile vile kuna miradi ya barabara zinazoendelea kufunguliwa. Kwa tangu siku ile ambapo Waziri Mkuu amekabidhi kwamba sisi kama wilaya tusimamie, wenyewe tuko site kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati na kinamalizika vizuri.
Afisa kutoka ustawi wa jamii Lufina Umbi amesema kwa upande wao pia wameshaleta maofisa maendeleo ya jamii 21 kwa ajili ya kuweza kutoa elimu mbalimbali katika jamii ya wananchi wa kijiji hicho.
Tuko hapa Msomera kwa ajili ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Katibu Mkuu alipotembelea Msomera na kuahidi kuwepo kuleta maafisa ustawi wa jamii 21 wakichangamana na maendeleo ya jamii, ambao kabla ya kwenda katika utekelezaji wanapatiwa mafunzo na kujengewa uwezo wa namna bora ya kwenda kutoa huduma katika jamii ya Msomera.
Msimamizi ujenzi wa bwawa la Msomera Isiaka Chelesi ameongeza kuwa kuhusu huduma ya maji wanaelekea mwisho wa ujenzi wa bwawa na muda wowote mwezi Juni wanakamilisha.
Tunatarajia kumaliza mapema kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 6. Ujenzi kwa sasa umefikia asilimia 63, ambapo tuta linakaribia kuisha. Kwa sasa tutajikita katika spillway.
Aidha, mwenyekiti wa kijiji cha Msomera Martin Oleikayo ameishukuru serikali kwa miradi hiyo kwani imesaidia kusogeza huduma kwa wananchi.
Tumeanza kunufaika kwa mambo mengi sana. Hata nyie wenyewe mmeshuhudia mambo ya elimu. Sasa hivi sisi ni kijiji cha mfano, tuna shule mpya mbili, sekondari na shule msingi, tuna mambo ya tehama, tuna barabara zinaendelea kufunguliwa na mengine yameanza kutumika, umeme, lakini pia maji ambayo nyie wenyewe mmeshuhudia, na kituo cha afya ambayo sasa hivi iko karibu kukaribia kufunguliwa kwa ajili ya matumizi ya wananchi.
Miongoni mwa miradi iliyopo katika kijiji cha Msomera ni ujenzi wa miundombinu ya umeme, maji, majosho, barabara, kituo cha afya na polisi, mabwawa na mnada wa kisasa, ambapo mradi mzima umetumia zaidi ya shilingi bilioni 20. Nyuma yangu ni kituo cha afya kinachojengwa hapa katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo ni moja ya miradi mikubwa ya eneo hili ukiacha miradi ya maji, majosho na ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wakazi kutoka Ngorongoro, ambapo lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wanaokuja na wale wenyeji wanapata huduma bora. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.